Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa maagizo 10 kwa wizara, mikoa na taasisi mbalimbali kuhusu kuongeza kasi ya kuimarisha fursa za uwezeshaji na uwekezaji kwa wananchi nchini. Katika maagizo hayo, Majaliwa amezitaka wizara kuweka namna nzuri ya kuwafikia makundi maalumu hususan vijana na kuandika taarifa ya utekelezaji wake.
Katika kipindi kifupi ambacho Mheshimiwa Rais wetu amekuwa madarakani akiongoza serikali ya awamu ya sita, tumeshuhudia hatua mbalimbali zikichukuliwa katika kuhakikisha shughuli za kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla zinaongezeka na kuboreshwa. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji na Biashara, Viwanda Biashara alivyoeleza kwamba lengo la kongamano hili ni kuwakutanisha pamoja wadau wote ambao mnashiriki katika uwezeshaji ili kujadili na kupeana uzoefu katika kuwezesha Watanzania, lakini pia kutambua mchango wa taasisi, mikoa na kampuni zinazochangia juhudi za uwezeshaji wananchi kiuchumi na kutambua umuhimu wa malengo hayo. Huu ni wakati mwafaka kujiimarisha zaidi katika kuwezesha wananchi kupitia utoaji wa mikopo, utoaji wa ruzuku, dhamana za mikopo, ujuzi na urasimishaji ardhi na biashara kwa ujumla wake. Ndugu wageni waalikwa, ni matarajio ya serikali yetu kuwa kupitia kongamano hili mtajadili vizuri sana namna bora ya kuongeza huduma za uwezeshaji na hatimaye mtatoka na maazimio muhimu na mtaenda kuyatekeleza kwa ufanisi. Hii itasaidia kupunguza hali ya umaskini nchini na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Na hilo ndio lengo mahususi la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wageni waalikwa, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea na azma ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kutekeleza utekelezaji wa mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa vikundi mbalimbali kupitia mifuko na programu za uwezeshaji. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali kupitia mifuko na programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi iliwezesha utoaji wa mikopo ya masharti nafuu yenye thamani ya shilingi bilioni 903 kwa wanufaika wapatao milioni 5.9. Mbili, utekelezaji wa kipindi cha mpango wa kunusuru kaya maskini katika awamu ya tatu ya TASAF kwa Tanzania bara na Zanzibar. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali iliwezesha utoaji wa ruzuku ipatayo shilingi bilioni 190.6 kwa kaya milioni 1.2 zilizokidhi vigezo kutoka kwenye halmashauri 184 za Tanzania bara na Zanzibar. Lakini tatu ni kuendelea kutekeleza mpango wa uwezeshaji wanawake, vijana na wenye ulemavu kwa kutenga asilimia 10 ya mapato ndani ya kila halmashauri. Katika mwaka wa fedha 2021/22, mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 35.55 ilikopeshwa kwa vikundi mbalimbali. Nne, kuendelea na kukuza ushiriki wa Tanzania kwenye miradi ya kimkakati na uwekezaji kwa maana ya local content, ambapo jumla ya ajira 72,395 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja zilizalishwa katika mwaka huu wa fedha. Aidha, miradi ya mikakati ilitoa kandarasi ndogo kwa kuingia mikataba na makampuni 2019 za Watanzania kwa huduma mbalimbali. Tano ni kutekeleza programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi nchini ambapo vijana 22,889 wamepatiwa ujuzi unaowezesha kujiajiri au kuajiriwa. Programu hii ambayo inachukua vijana wa ngazi mbalimbali za kielimu hata wale ambao wamemaliza darasa la saba, imenufaisha vijana wengi kuingia kwenye mfumo huu wa kupata mafunzo na kuweza kujiajiri na kuajiriwa. Sita, kutekeleza mpango wa kuendeleza viwanda vidogo na vile viwanda vya kati kwa lengo la kutoa fursa kwa Watanzania Pata mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza viwanda vidogo na vya kati. Lakini pia ya saba ni kufufua mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni kwa lengo la kukuza ajira kwa vijana, ambapo serikali ya awamu ya sita imetoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya mfuko huo, na vijana wengi ambao wanajishughulisha na sanaa na utamaduni wameendelea kunufaika, na mkakati wa serikali ni kuendelea kutenga fedha zaidi kwa ajili ya kuwezesha vijana ambao wanajishughulisha na mambo ya sanaa na utamaduni. Ndugu wageni waalikwa, niendelee kuhakikishia kwamba sambamba na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu imedhamiria kutekeleza mikakati hii ili kuwezesha ukuaji wa uchumi jumuishi na kuvutia uwekezaji kote nchini. Lengo hapa ni kuongeza mapato ya nchi, lakini pia kuongeza ajira, ujuzi na uhaulishaji wa teknolojia. Ndugu wageni waalikwa, ili kupiga hatua zaidi katika jitihada za kuwawezesha wananchi kiuchumi, ni lazima sekta ya umma na sekta binafsi tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika kufikia malengo ambayo tumejiwekea, sambamba na maono na maelekezo yaliyotolewa kila wakati na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapenda kutumia fursa hii kusisitiza yafuatayo. Moja, wizara za kisekta zihakikishe zinakuwa na mpango madhubuti wa namna kuyafikia makundi mbalimbali muhimu yenye uhitaji wa uwezeshwaji na kuendelea kuyawezesha, lakini mwisho tuandike taarifa ya utekelezaji huo. Mbili, mikoa ambayo bado haijaanzisha vituo vya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, sasa ni wakati muhimu wa kuanzisha vituo vya uwezeshaji. Zoezi hili katika mwaka wa fedha 2022/2023 linatakiwa litekelezwe kwa jitihada zote na kuhakikisha kwamba makundi yaliyoko huko yanaweza kuyafikia vile vituo vyetu vya uwezeshaji. Aidha, mikoa ambayo imeanzisha vituo vya uwezeshaji iendelee kuboresha miundombinu hiyo ili iendelee kuwa vivutio na viweze kukidhi ubora na viwango katika kutoa huduma za uwezeshaji. Kwenye eneo hili nimepata nafasi ya kutembelea eneo la Machinga Complex hapa jijini Dodoma, lakini nimepata nafasi pia kutembelea eneo la Kahama, eneo la uwezeshaji pale wilayani Kahama ambalo limekusanya vijana wengi ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Huo ndio uwezeshaji tunaohitaji uanzishwe kwenye mikoa mingine. Na nitoe wito kwenu waheshimiwa wakuu wa mikoa kwenda kwenye maeneo haya kujifunza ili kuanzisha maeneo kama haya kwenye maeneo yenu. Tatu, mifuko na programu za uwezeshaji. Taasisi za umma, sekta binafsi ambazo zinasimamia mifuko ya programu ya uwezeshaji ziendelee kuzingatia ufanisi wa matumizi ya fedha kwa kutenga fedha kwenye maeneo ya kimkakati ambayo utekelezaji wake utatoa matokeo makubwa. Lakini nne, taasisi za elimu ziendelee kufanya tafiti mbalimbali na kutoa mafunzo na ujuzi kulingana na mahitaji ya soko la kitaifa na kimataifa ili kukuza ujuzi kwa hawa wananchi ambao wameanza kuwa wabunifu na wenye uwezo wa kuzalisha bidhaa bora na kutoa huduma zenye viwango. Tano, tunahitaji kuwa na uboreshaji wa mazingira ya biashara ndogo ndogo. Mikoa yote nchini iendelee kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ili kukuza shughuli za kiuchumi. Nilitoa mfano eneo la Kahama pale wilayani Kahama, kwenye eneo lao wameweka viwanda, lakini pia wameruhusu kuweka maduka, wameruhusu pia kuwa na nyumba za kulala wageni ili kuwezesha wageni wanaokuja kufanya manunuzi kulala hapo. Kuna maeneo mazuri sana kupata chakula. Wametenga pia na maeneo ya usafirishaji wa magari madogo na bodaboda, lakini wametenga pia na maeneo ya burudani. Na nitumie nafasi hii niwapongeze waheshimiwa wakuu wa mikoa. Namuona Mheshimiwa Zainab Telack ndio mwanzilishi na sasa Mheshimiwa Sophia Mjema anaendeleza. Hongera sana. Hongera sana. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, naona Iringa, Singida, Manyara kwa mzee Makongoro Nyerere, Mbeya, lakini pia na Geita ikiwakilishwa na Mheshimiwa mbunge mstaafu mkuu wa wilaya ya Bukombe, Mheshimiwa Mheshimiwa Saidi. Sita, uimarishaji na upimaji wa ardhi. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa pamoja na halmashauri zetu nchini, ongezeni kasi ya upimaji na urasimishaji wa ardhi ili kuwezesha wananchi kuwa na hati ambazo zitawezesha pia kutumika kama dhamana katika nyakati mbalimbali kupitia taasisi zetu za fedha na kupata mikopo kwa lengo la kuanzisha na kukuza biashara. Saba, ni maboresho yanatakiwa kufanywa kwenye miundombinu ya kiuchumi. Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maji, Wizara ya Nishati, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, muendelee kufanya maboresho ya miundombinu ya kiuchumi na mawasiliano, hasa maeneo ya pembezoni mwa miji na vijiji, ili kuongeza ushiriki wa wananchi kwenye shughuli za kiuchumi. Nane, ushiriki wa sekta binafsi utiliwe mkazo. Taasisi za serikali ziwe na mikakati ya kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Mfano, Wizara ya Kilimo, muendelee kukaa na sekta binafsi na kupanua wigo wa ushiriki wao. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Viwanda yenyewe, Wizara ya Madini naiona hapa, muendelee pia kuhakikisha kwamba sekta binafsi kwenye maeneo haya wanashiriki kikamilifu, kila mmoja aweze kushiriki. Bila kusahau pia Wizara ya Maliasili na Utalii, ambako sekta binafsi zina ushiriki mpana kwenye wizara hii. Tour operators ni sekta binafsi, waendeshaji wa hotels kwenye mbuga ni sekta binafsi, lakini magari ya usafirishaji wa abiria kwa maana ya watalii, sekta binafsi. Na Wizara ya Maliasili na Utalii niwapongeze sana. Aina ya magari ya utalii, mtindo ule umebuniwa hapa Tanzania, sasa unaigwa na nchi nyingine. Kwa hiyo msiishie hapo, muendelee kubuni zaidi, tafuta aina nzuri ya magari kwa ajili ya watalii wetu, kama mlivyofanya. Naona sasa nchi nyingine zinaiga. Tisa, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambako pia mnatoa vitambulisho vya taifa. Mamlaka hii ya vitambulisho vya taifa NIDA iongeze kasi ya utoaji wa vitambulisho vya taifa ili kuwawezesha wananchi kutambulika wanapohitaji huduma mbalimbali zinazohitaji vitambulisho hivi, ili wananchi wasikwame katika kupata mitaji yao kwenye maeneo ambayo yanatoa masharti hayo. 10, taasisi za fedha. Stanbic nimekusikia hapa na mabenki mengine mko hapa. Endeleeni kuhakikisha kwamba mifuko hii na wanufaika wake wanapata mikopo kwa riba nafuu. Stanbic imeanza kupunguza 18 mpaka 12.5. Si mwende kwenye single digit. Hiyo bado ni 12. Sasa nataka ishuke chini ya 10 iwe moja moja, 9, 8, 7, ili watu wengi wapate mitaji, wafanyie kazi mitaji ile na waweze kurudisha kwa uhakika. Kwa taasisi za fedha mlioko hapo pia muone hili na mwanze sasa. Na mimi natamani sana kikao cha mkutano wa 7 tukofanyika mwaka huu inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, tukutane hapa tupate taarifa za kubadilika kwa viwango vya riba, badala hizi double digit ziwe single digit. Kila mwisho kwa taasisi za fedha tena, muendelee kuwa karibu na wananchi, waelimisheni, waambieni mko wapi. Wake wengine hamko vijijini, hamjafika hata wilayani, waambieni mko wapi na mnapatikana, masharti yakoje ya kupata mitaji yenu. Kwa taasisi zenu ziendelee kufanya maboresho ya huduma mbalimbali za uhamasishaji ili wananchi wa kawaida waweze kuzifikia huduma hizo mnazitoa. Baadhi ya maeneo mabenki yamezungukwa na shughuli za wajasiriamali, lakini sehemu kubwa hawana hata akaunti wala hawajui namna ya kufungua akaunti. Nendeni mkawahudumie wananchi kwenye maeneo haya. Iko teknolojia sasa hivi ya mawakala, panua wigo wa wakala mpaka vijijini ili waweze kuwafikia. Stanbic, wakuu wa mikoa wote wanataka uanzishe matawi kwenye wilaya zao. Wakuu wa wilaya wako pale wanataka tawi la Stanbic kwenye wilaya zao, waambie utaratibu wa kuanzisha tawi kwenye eneo lako. Wana ofisi wale, wanaweza kuanzisha hata kwenye ofisi yako, si ndio wakuu wa wilaya? Bosi aje huyu. Mheshimiwa Makongoro anamtaka huyu huyu aende Manyara. Sitaki nisisitize, lakini mwenyewe amesikia. Kwa hiyo Mama Moleli sio ofisi tu, najua hata makazi yatakuwa yameandaliwa kule Manyara. Ndugu wageni waalikwa, nimalizie kwa kutoa wito kwa wadau wote wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, tuendelee kushikamana, tuongeze nguvu katika kutoa huduma zetu za uwezeshaji, kama ambavyo tumesema awali kwamba tuangalie zaidi pembezoni mwa miji na vijiji ili kufikia malengo ya nchi katika kukuza uchumi kuanzia ngazi ile ya wananchi kabisa kule chini kwa wale wananchi wanaohitaji mkubwa. Tutapokutana kwenye kongamano lijalo tuwe na mambo makubwa zaidi ya kujivunia. Lakini pia niwashukuru kwa ushiriki wenu mwaka huu. Tumeona namna ambavyo tumeweza kuandaa kongamano hili kwa urahisi zaidi. Tunaamini ushiriki wenu mwakani utatuwezesha kufika hatua ya juu zaidi. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Uwezeshaji alipokuwa anatoa neno lake la utangulizi, alinitaka nifikishe salamu za baraza hili na wajumbe wa kikao hiki kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikuahidi kwamba salamu zako na salamu za baraza zitafika. Baada ya ahadi hii ya kufikisha salamu hizi kwa mkuu wa nchi, sasa niko tayari kutekeleza majukumu mengine niliyopewa. La kwanza ni kuzindua mwongozo ambao umeandaliwa, lakini pia tuna jukumu la kutoa tuzo na jukumu jingine ni lile la kutoa vyeti kwa washindi, kwa watu ambao wameandaliwa kwa mujibu wa mpango mkakati uliopo kwenye mfuko wetu, na ili nao pia waweze kuhamasika na wengine mwakani waweze kushiriki kikamilifu zaidi. Niwatakie heri katika kikao chenu ambacho mlishaanza kupata wasilisho, lakini pia natambua wote mnatoka maeneo nje ya Dodoma. Dodoma ndio makao makuu ya nchi na tunaendelea na ujenzi wa makao makuu ya nchi. Sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ya ujenzi wa wizara zenye majengo ya ghorofa kuanzia ghorofa 5 na kuendelea, na Mheshimiwa Rais ameshatoa zaidi ya bilioni 500. Wale ambao mtapita hapo ni vyema karudi tena leo kuona hali ya maendeleo ya ujenzi wa makao makuu ya nchi. Lakini Dodoma sasa tuna vivutio vingi. Eneo hilo la Ikulu lina wanyama wengi. Ukiomba fursa kaone twiga, mbogo au swala na wanyama wa aina mbalimbali wako pale. Kwa hiyo ni eneo la kitalii. Unapokwenda kufanya hilo, pitia pia na Ikulu mpya inayofanana na ile ile ya Dar es Salaam, iko hapa Dodoma. Lakini Dodoma ndio ambako kuna chuo kikubwa kuliko vyuo vyote Afrika Mashariki, Chuo Kikuu cha Dodoma. Miundombinu ya kufika huko yote ni lami. Kwa hiyo tunawakaribisha mkimaliza kongamano hili piteni UDOM. Leo hii tunajenga barabara ya mzunguko ambayo pia itakuwa inapunguza msongamano katikati ya jiji. Wala usihofu. Wakati mwingine utapokuja uje na gari yako ili uje utembee nalo jijini Dodoma. Barabara zote zimeboreshwa. Lakini pia tuna eneo la kupumzika. Maana pamoja na shughuli zote hizi kuna maeneo ya kupumzika. Chinangali, eneo zuri, lakini kuna swimming pool pia wale wanataka kuogelea Chinangali. Karibuni sana Chinangali na maeneo mengine. Nilipokuwa naeleza kwamba kuna eneo zuri la masoko ya wajasiriamali liko hapo hapo kwenye mzunguko wa kwenda Arusha, kuingia Dodoma mjini, lakini kwenda Iringa. Iko soko kubwa sana la machinga ambalo liko hapa mjini. Naamini mtatamani kwenda kuona namna ambavyo tunaweza kuwezesha pia wananchi kiuchumi kwenye maeneo yenu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.